Ndugu zangu katika Kristo, niliyepo hapa mbele yenu ni Shemasi Paulo Busiga Kagolo ambaye nafanya uchungaji wangu katika parokia ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, Jimbo Kuu Katoliki Tabora. Ninapenda kuwaletea kwanza kabisa ujumbe kutoka Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania juu ya siku ya upashanaji habari ambayo huwa inafanyika katika kila Dominika ya kwanza ya mwezi wa nane. Karibuni tusikilize barua kutoka Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania yahusu upashanaji habari tarehe 4 mwezi wa 8 2024. Kila ifikapo Dominika ya kwanza ya mwezi Agosti kila mwaka, kanisa husherekea mafanikio ya vyombo vyake vya mawasiliano na kutafakari jinsi inavyoweza kuvitumia katika kukuza maadili ya Injili. Siku hiyo hujulikana kama siku ya upashanaji habari ambayo kwa mwaka huu itaadhimishwa tarehe 4 mwezi wa 8. Katika maadhimisho haya sote tunaalikwa kufanya mambo matatu. Mosi, kusoma na kutafakari ujumbe wa Baba Mtakatifu kwa siku husika. Pili, kusali kwa nia ya kufanya uchungaji wa kanisa kupitia vyombo vyake vya habari. Na tatu ni kutoa michango itakayowezesha kurugenzi ya mawasiliano Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kuweza kutenda na kuratibu shughuli za uinjilishaji kupitia vyombo vya upashanaji habari hapa nchini. Utume wa kupeleka Injili kwa njia ya vyombo vya habari ndani na nje ya nchi yetu unahitaji rasilimali watu, unahitaji fedha na vifaa. Hakuna mwingine wa kufanikisha utume huu zaidi yetu sisi waamini kupitia michango na majitoleo yetu. Hivyo tunaalikwa waamini wote na kila mwenye mapenzi mema kuchangia kwa ukarimu mkubwa Dominika hiyo ya tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka 2024 ili sadaka na michango yote ya siku hiyo ilenge katika kuimarisha shughuli za uinjilishaji kwa njia ya vyombo vya habari, vyombo vya mawasiliano katika Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Na sasa ndugu zangu, nipende kuwaletea ujumbe wa Baba Mtakatifu Francisco kwa maadhimisho ya 58 ya siku ya upashanaji habari, akili bandia na hekima ya moyo, kuelekea mawasiliano kamili ya wanadamu. Wapendwa kaka na dada, ukuzaji wa mifumo ya akili bandia ambayo kwayo nilitoa ujumbe wangu kwa hivi karibuni kwa ajili ya siku ya amani ya ulimwengu unaasili sana ulimwengu wa habari na mawasiliano, na kupitia hiyo misingi fulani ya maisha katika jamii. Mabadiliko haya yanaathiri kila mtu, sio tu wataalamu katika nyanja hizo. Kuenea kwa kasi kwa ubunifu wa kustajabisha ambao utendakazi na uwezo wake ni zaidi ya uwezo wa wengi wetu kuelekea na kufahamu, umedhihirisha kushangaza na kukatisha tamaa. Hii inasababisha maswali ya kina juu ya asili ya wanadamu, utofauti wetu na mustakabali wa asili ya mwanadamu katika zama za akili ya bandia. Je, tunawezaje kubaki wanadamu kikamilifu na kuongoza mabadiliko haya ya kitamaduni ili kutimiza kusudi zuri? Kuanzia katika moyo. Kabla ya yote, tunahitaji kuweka kando utabiri wa janga na athari zake.
Karne moja iliyopita, Romano Guardini alitafakari juu ya teknolojia na ubinadamu. Guardini alituhimiza tusikatae upya katika jaribio la kuhifadhi ulimwengu mzuri uliotabiriwa kutoweka. Wakati huo huo, alionya kinabii kwamba tuko katika mchakato wa kuwa kila mara. Ni lazima tuingie katika mchakato huu, kila mmoja kwa njia yake, kwa uwazi, lakini pia kwa umakini kwa kila jambo lenye uharibifu na lisilo la kibinadamu ndani yake. Na akamaliza kwa kusema, haya ni matatizo ya kiufundi, kisayansi na kisiasa, lakini hayawezi kutatuliwa isipokuwa kwa kuanzia kutoka katika ubinadamu wetu. Aina mpya ya ubinadamu lazima ichukuliwe, iliyojaliwa hali ya kiroho ya kina na uhuru mpya na mambo ya ndani. Wakati huu katika historia ambao unafanya kila namna kuwa tajiri wa teknolojia na maskini katika ubinadamu, tafakari zetu lazima zianze na moyo wa mwanadamu. Ni kwa kuchukua njia ya kiroho tu katika kutazama uhalisia, kwa kupata tu hekima ya moyo, tunaweza kukabiliana na kutafsiri upya wa wakati wetu na kugundua tena njia ya mawasiliano kamili ya kibinadamu. Katika Biblia, moyo huonwa kuwa mahali pa uhuru na pa kufanya maamuzi. Moyo huashiria uadilifu na umoja, lakini pia inahusianisha hisia zetu, matamanio yetu, ndoto zetu. Juu ya yote ni mahali pa ndani pa kukutana kwetu na Mungu. Hekima ya moyo basi ni fadhila inayotuwezesha kuunganisha maamuzi yetu na matokeo yake, heshima yetu, maisha yetu ya zamani na yajayo, utu wetu na wanachama wetu ndani ya jumuiya kubwa zaidi. Hekima hii ya moyo hujiruhusu ipatikane na wale wanaoitafuta na kuonekana na wale wanaoipenda. Inawatazamia wale wanaoitamani na inakwenda kutafuta wale wanaoistahili. Rejea kitabu cha Hekima ya Sulemani sura ya 6 aya 12 hadi ya 16. Inaambatana na wale walio tayari kupokea ushauri. Kitabu cha Methali sura ya 13 aya ya 10. Wale waliojaliwa moyo wa utulivu na kusikiliza, kipawa cha Roho Mtakatifu hutuwezesha kutazama mambo kwa macho ya Mungu, kuona muunganiko, hali, matukio na kufichua maana yake halisi. Bila hekima ya aina hii, maisha yanakuwa matupu. Fursa na hatari. Hekima kama hiyo haiwezi kutafutwa kutoka kwa mashine. Ingawa neno akili ya bandia sasa linachukua nafasi ya neno sahihi, kujifunza kwa mashine, linalotumiwa katika fasihi ya kisayansi, matumizi yenyewe ya neno akili yanaweza kupotosha. Bila shaka, mashine zina uwezo mkubwa zaidi usio na kikomo kuliko binadamu wa kuhifadhi na kuunganisha taarifa, lakini binadamu pekee ndiye anayeweza kuleta maana ya taarifa hiyo. Sio tu suala la kufanya mashine ionekane kuwa ya kibinadamu zaidi, lakini ni kuamsha ubinadamu kutoka katika usingizi Uliochochewa na udanganyifu wa uweza wa yote, kwa msingi wa imani kwamba sisi ni watu wanaojitegemea, waliojitenga na vifungo vyote vya kijamii na kusahau hadhi yetu kama viumbe. Wanadamu daima wamegundua kuwa hawajitoshelezi na wamejaribu kushinda udhaifu wao kwa kutumia kila njia iwezekanavyo. Kuna kuanzia mabaki ya awali ya historia yaliyotumiwa kama vipanuzi vya silaha na kisha vyombo vya habari vinavyotumiwa kama upanuzi wa neno linalozungumzwa. Sasa tumeweza kuunda mashine za hali ya juu ambazo hufanya kama usaidizi wa kufikiri. Kila moja ya vyombo hivi, hata hivyo, inaweza kutumiwa vibaya na majaribu ya awali ya kuwa kama Mungu bila Mungu. Tunasoma toka kitabu cha Mwanzo sura ya 3, yaani kutaka kufahamu kwa juhudi zetu wenyewe kile ambacho badala yake kinapaswa kupokelewa bure kama zawadi kutoka kwa Mungu ili kifurahiwe pamoja na wengine. Ikitegemea mwelekeo wa moyo, kila kitu tunachoweza kukifikia kuwa kama fursa au tishio. Mili yetu yenyewe iliyoundwa kwa ajili ya mawasiliano na ushirika inaweza kuwa njia ya uchokozi. Vivyo hivyo pia, kila upanuzi wa kiufundi wa ubinadamu wetu unaweza kuwa njia ya huduma ya upendo au utawala wa uadui. Mifumo ya akili bandia inaweza kusaidia kupambana na ujinga na kuwezesha ubadilishanaji wa habari kati ya watu na vizazi tofauti. Kwa mfano, inaweza kurahisisha kupatikana na kueleweka kwa urithi mkubwa wa maarifa ya maandishi kutoka enzi zilizopita au kuwezesha mawasiliano kati ya watu ambao hawatumii lugha moja. Wakati huo huo, inaweza kuwa chanzo cha uchafuzi wa utambuzi, upotoshaji wa ukweli kwa sehemu au masimulizi ya uongo kabisa yanayoaminika na kutangazwa kama kwamba ni kweli. Tunahitaji lakini tufikirie tatizo la muda mrefu la habari potofu kwa njia ya habari za uongo ambazo leo zinaweza kujidhihirisha kwa uongo kama uundaji na usambazaji wa picha zinazoonekana kuwa za kuaminika kabisa lakini za uongo, au jumbe za sauti zinazotumia sauti ya mtu kusema ambayo mtu huyo hakuwahi kuyasema. Teknolojia ya uigaji nyuma ya programu hizi inaweza kuwa muhimu katika nyanja fulani mahususi, lakini inakuwa potovu, inapotosha uhusiano wetu na wengine na uhalisia. Kuanzia na wimbi la kwanza la akili bandia, lile la mitandao ya kijamii, tumepitia hali ya utata, uwezekano wake, lakini pia hatari zake zinazohusiana. Kwa hiyo, ni muhimu kuelewa, kuthamini na kudhibiti vyombo ambavyo kwa mikono isiyofaa vinaweza kusababisha hali za kutatanisha. Kwa sababu hii, kuna haja ya kuchukua hatua za kuzuia kwa kupendekeza mifano ya udhibiti wa maadili, kuzuia athari mbaya za kibaguzi na zisizo za haki za kijamii za matumizi ya mifumo ya akili bandia na kupambana na matumizi yao mabaya kwa madhumuni Ya kupunguza wingi, kugawanya maoni ya wengi au kuunda aina za fikra za kikundi. Kwa mara nyingine tena, natoa wito kwa Jumuiya ya Mataifa kufanya kazi pamoja ili kupitisha mkataba wa kimataifa unaodhibiti uundaji na matumizi ya akili bandia katika aina zake nyingi. Wakati huo huo, kama ilivyo katika kila muktadha wa kibinadamu, kanuni kwa wenyewe tu haitoshi. Ukuaji katika ubinadamu. Sisi sote tumeitwa kukua pamoja katika ubinadamu na kama binadamu. Tuna changamoto ya kufanya kiwango kikubwa cha ubora ili kuwa jamii changamani ya makabila mengi yenye wingi ya dini nyingi na ya tamaduni nyingi. Tunaitwa kutafakari kwa makini maendeleo ya kinadharia na matumizi ya vitendo vya vyombo hivi vipya vya mawasiliano na maarifa. Uwezekano wao mkubwa wa wema unaambatana na hatari ya kugeuza kila kitu kuwa mahesabu ya kufikirika. Mapinduzi ya kidijitali yanaweza kutuletea uhuru mkubwa zaidi, lakini si ikiwa yanatufunga katika mifano ambayo siku hizi inaitwa chumba cha mwangwi. Katika hali kama hizi, badala ya kuongeza wingi wa habari, tunahatarisha kujikuta katika tope la machafuko, mawindo ya maslahi ya soko au ya mamlaka. Haikubaliki kwamba utumiaji wa akili bandia upeleke kwenye fikra ya kikundi, mkusanyiko wa taarifa ambazo hazijathibitishwa kwa uhariri wa pamoja. Uwakilishi wa ukweli katika taarifa kubwa, hata hivyo, ni muhimu kwa uendeshaji wa mashine. Hata hivyo, unahusisha kupoteza kwa kiasi kikubwa ukweli wa mambo, kuzuia mawasiliano kati ya watu na kutishia ubinadamu wetu. Habari haiwezi kutenganishwa na uhusiano hai. Hizi zinahusisha mwili na kuzamishwa katika ulimwengu wa kweli. Zinahusisha kuunganisha siyo taarifa tu, bali pia uzoefu wa binadamu. Zinahitaji umakini katika nyuso, huruma na kushirikishana. Hapa nafikiri juu ya kuripotiwa kwa vita vinavyofanywa kupitia kampeni za taarifa zisizo sahihi. Nawafikiria pia wale waandishi wote ambao wamejeruhiwa au kuuawa wakiwa kazini ili kutuwezesha kuona walichokiona wao wenyewe. Kwani kwa kuwasiliana moja kwa moja tu na mateso ya watoto, wanawake na wanaume, tunaweza kufahamu upuuzi wa vita. Utumiaji wa akili bandia unaweza kutoa mchango chanya katika sekta ya mawasiliano, mradi hauondoi jukumu la uandishi wa habari, bali utatusaidia kuunga mkono. Isipokuwa pia kwamba inathamini taaluma ya mawasiliano na kumfanya kila anayewasiliana kufahamu zaidi wajibu wake na kuwawezesha watu wote kuwa inavyopaswa washiriki wenyewe na wawe wenye utambuzi katika kazi ya mawasiliano. Maswali kwa ajili ya leo na siku zijazo. Katika swala hili, maswali lukuki hujitokeza. Je, tunalindaje Taaluma na utu wa wafanyakazi katika nyanja za habari na mawasiliano pamoja na ile ya watumiaji duniani kote? Je, tunaziwezesha vipi biashara zinazounda mifumo ya kidijitali kukubali wajibu wao kuhusu maudhui na matangazo kwa namna ile ile ilivyo kwa wahariri wa vyombo vya habari vya kawaida vya mawasiliano? Je, tunawekaje kwa uwazi zaidi vigezo vinavyoelekeza utendakazi wa kuorodhesha na kuondoa faharasa na kwa injini za utafutaji ambazo zina uwezo wa kukubali au kukataa watu na maoni, historia na tamaduni? Je, tunahakikishaje uwazi wa uchakataji wa taarifa? Je, tunatambuaje vyanzo visivyojulikana? Je, tunabaini vipi iwapo picha au video inayoonyesha tukio halisi au inaigiza? Je, tunazuiaje hali ya taarifa kutoka kwenye chanzo kimoja tu bila kuangalia vyanzo vingine? Je, badala yake tunawezaje kukuza mazingira yanayofaa kwa kuhifadhi wingi wa vyanzo vya taarifa? Je, tunawezaje kufanya teknolojia endelevu kuwa yenye nguvu, ya gharama kubwa na inayotumia nishati? Na tunawezaje kuifanya ipatikane pia na nchi zinazoendelea? Majibu tunayotoa kwa maswali haya na mengine yataamua ikiwa akili ya bandia itaishia kuunda tabaka jipya kulingana na upatikanaji wa taarifa na hivyo kusababisha aina mpya za unyonyaji na ukosefu wa usawa, au ikiwa itasababisha usawa zaidi kwa kukuza taarifa sahihi na ufahamu mkubwa zaidi wa mabadiliko ambayo tunapitia kwa kufanya iwezekane kutambua mahitaji mengi ya watu binafsi na ya watu ndani ya mtandao mzuri wa habari ulioundwa vizuri na wengi. Ikiwa kwa upande mmoja tunaweza kuona muonekano wa aina mpya ya utumwa, kwa upande mwingine tunaweza pia kuwazia njia ya uhuru zaidi, ama uwezekano kwamba wateule wachache wanaweza kuweka fikra za wengine au kwamba watu wote wanaweza kushiriki katika ukuzaji wa mawazo. Jibu tunalotoa kwa maswali haya halijaamuliwa mapema. Inategemea sisi. Ni juu yetu kuamua kama tutakuwa lishe ya akili bandia au tutalisha mioyo yetu kwa uhuru ule ambao bila huo hatuwezi kukua katika hekima. Hekima kama hiyo hukomaa kwa kutumia wakati kwa hekima na kukumbatia udhaifu wetu. Inakuwa katika agano kati ya vizazi, kati ya wale wanaokumbuka yaliyopita na wanaotazama yajayo. Kwa pamoja tunaweza kuongeza uwezo wetu wa utambuzi na uangalifu na wa kuona mambo kulingana na utimilifu wake. Ubinadamu wetu usije ukapoteza mwelekeo wake, na tutafute hekima iliyokuwako kabla ya vitu vyote.
Tunasoma katika kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya kwanza aya ya 4. Asanteni sana kwa kusikiliza ujumbe wa Baba Mtakatifu wa mwaka huu wa 2024 juu ya siku ya upashanaji habari. Hivyo basi tunaalikwa kila mmoja wetu aweze kuusoma huu ujumbe, aufanyie kazi, au tafakari na auweke katika maisha yake ya kila siku. Asanteni sana na Mungu awabariki.